Waandishi wa habari oye! Napenda kwa mwisho kabisa niwashukuru waandishi wa habari wa mkoa wa Mbeya. Ndugu zangu, mnafanya kazi nzuri sana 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 tu. Mnafanya kazi nzuri ya kulitangaza taifa hili. Endeleeni kufanya hivyo hivyo kwa shughuli yenu mnayoifanya.
Jina naitwa Felix Mwakyembe, ni mwandishi wa habari. Kwa sasa hivi nina kazi zangu huwa nazipeleka, zinachapishwa kwenye gazeti la Raia Mwema, gazeti la kila wiki la Kiswahili. Naweza Rais Magufuli nimemfahamu tangu akiwa waziri wa ujenzi. Wakati huo mimi nikiwa naandikia magazeti ya The African na Rai na Mtanzania yaliyokuwa yakichapishwa na kampuni ya Habari Corporation. Kwa ufupi tu naweza nikamwelezea hayati Magufuli kama mmoja wa viongozi ambao kwangu mimi walinivutia aina ya uongozi wao, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kutenda na ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana uwajibikaji, hakupenda, alichukia sana uvivu, alichukia sana vitu vya yani mambo ya uzushi. Hata kwetu sisi kama wanahabari nilimuona kwamba ni mtu ambaye alipenda sana kama habari yako iwe ni habari yenye ukweli na ushahidi. Na ninakumbuka tukio moja ambalo akiwa waziri wa ujenzi mimi niliwahi kuandika kwenye mwaka 2005. Yeye aliombwa na wananchi kanda ya Ziwa kwamba na yeye aingie kwenye kinyang'anyiro cha urais wakati huo, lakini yeye majibu yake yakawa kwamba yeye hana hiyo ndoto na kazi yake yeye ni kujenga barabara tu. Sasa mimi kwangu mimi kama mwandishi sikuliona kwamba lilikuwa ni jibu sahihi kwake yeye kama mwanasiasa akiwajibu wananchi wake. Kwa hiyo nikaandika maoni yangu kumwelezea kwamba hakufanya vizuri, na hiyo kwake yeye kama mwanasiasa anatuonyesha tabia nyingine tu upande wake wa pili wa shilingi ambao sio mzuri. Kitu cha kushangaza ni kwamba kipindi kile ilikuwa viongozi ndio kipindi ambacho wengi huwa tunaita we hunijui mimi ni nani, wa viongozi watu wakionyesha makucha yao. Kwa hiyo nitegemea kwamba ni mtu ambaye angeweza naye kuchukia, lakini kitu cha ajabu alinipigia na akanishukuru kwamba nimejaribu kumsaidia na yeye kuona upande wa pili kama wake wa pili kama mwanadamu ambao yeye hauwezi kujiona. Kwa hiyo mimi nimekuwa kioo chake. Kwa hiyo akanipongeza na tukaja tukakutana tena wizarani pale tukasalimiana. Kwa hiyo mimi kuanzia pale nikawa namuona kwamba ni kiongozi ambaye alikuwa anahitaji ukweli, na unachokiongea kiwe na ushahidi, au unachokiandika kiwe na ukweli, kiwe na ushahidi. Na alikuwa akipokea, kwa maana hiyo ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa anapokea ushauri. Kwa hiyo yeye kuhusu kwenye swala la vyombo vya habari, kwangu mimi nilikuwa namuona kwamba ni kiongozi aliyependa sana vyombo vya habari, lakini alihitaji habari zenye ukweli na ushahidi, sio uzushi. Na utaona hata alipokuja ziarani Mbeya aliwapongeza wanahabari kwa kazi ambao walikuwa wanaifanya, ni jinsi gani walivyokuwa na vijana wanaandika habari za maendeleo ya mkoa wa Mbeya, ni jinsi gani wanahabari walivyokuwa wanaibua changamoto katika mkoa wa Mbeya. Ilimfurahisha na akawapongeza, na anakumbuka alitoa zawadi kwa wanahabari katika mkoa wa Mbeya. Hiyo ni kuonyesha ni kiongozi wa aina gani. Ni kweli kuna wengine wanaweza kuwa walikuwa wanamwangalia tofauti, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake, lakini inawezekana pia ni kwamba tulikuwa tunashindwa kuuangalia ukweli, kukubali ule ukweli kwamba je, okay, tunamuona kwamba pengine hana mapenzi ya vyombo vya habari, lakini ni je, ni kwa nini? Kikubwa mimi ninachokiona kwake, hakupenda uzushi, alipenda habari zenye ukweli na ushahidi, na unapomkosoa alikuwa anaangalia ukosoaji wako. Kama ukosoaji wako una ukweli, alikuwa anachukua ushauri. Ni kweli tumempoteza kiongozi, tulitegemea kwamba tungekaa naye angalau hiyo miaka 10. Ukiangalia kasi yake ya utendaji, Ya miaka 5, mambo yaliyofanyika katika miaka yake 5, kurudisha nidhamu kwenye utendaji serikalini. Sisi ni wanahabari wote tulikuwa tunajua tulivyokuwa tunasugua mabenchi kwenye ofisi za watoa taarifa, na bado watu walikuwa hawakupi taarifa, unaweza kuzunguka wiki, mwezi. Lakini leo hii ukienda ofisi yoyote ile unamkuta mtu ambaye una shida naye. Ni kwa sababu gani? Amerudisha hiyo nidhamu ya utendaji. Nikimwangalia mrithi wake ambaye alikuwa makamu wa rais, ambaye sasa tunaita Samia, Rais Samia, yule amekaa naye kwa miaka 5. Utendaji kama rais, akiwa Magufuli kama rais, huyu ndo alikuwa msaidizi wake wa miaka 5 kipindi kile cha kwanza kilichoisha, na amekuja naye mpaka anafariki, amemfia. Kwa mimi ninaamini kabisa kwamba Rais Samia amejifunza mengi kutoka kwa mtangulizi wake. Wengi wanachukulia kwamba kwa sababu ni mwanamke, wengi wanakuwa na wasiwasi. Nataka nitoe mfano mmoja. Israel, kipindi ambacho inatamba Mashariki ya Kati pale kupambana na majirani zake nchi za Kiarabu, ilikuwa chini ya uongozi wa mwanamke Bibi Golda Meir, na kila mmoja anaelewa matokeo. Israel ilikuwa na nguvu kiasi gani kipindi kile. Even India iliongozwa na Bi Indira Gandhi, mpaka watu Wahindi wakaamini kwamba ule ni ukoo wa viongozi. Wako viongozi wengi tu wanawake ambao duniani walitokeza wakaongoza kwa mafanikio. Kulikuwa na waziri mkuu wa Uingereza Margaret Thatcher, mpaka aliitwa Iron Lady. Jina la Iron Lady lilitokea kwa Margaret Thatcher. Kwa nini alimuita Iron Lady? Ni kwa sababu aliongoza tena taifa kubwa, wanasema aliongoza kwa mkono wa chuma. Kwa hiyo mimi kwanza, kwa hiyo tu kwamba yeye kama rais na ni mwanamke, ninaamini kwamba wana maamuzi magumu. Mimi naamini kwamba ni watu wenzetu wanawake wanafuata, ni wenye kufuata sana ile misingi iliyowekwa.
Kwa jina naitwa Rose Chapewa, ni mwandishi wa habari, niko mkoa wa Mbeya. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo limetokea mbele yetu. Hatuwezi kujua ni kwa nini Mwenyezi Mungu amefanya hivi. Lakini pia niwape pole wa Tanzania wote pamoja na mimi mwenyewe, kwa sababu msiba ambao tumeupata ni msiba mkubwa, ni msiba wa kitaifa, kuondokewa na baba, kuondokea na hayati rais wetu Daktari John Pombe Magufuli. Naomba niwaombe wa Tanzania katika kipindi hiki tuendelee kuwa na utulivu kama ambavyo tumeweza kuonyesha, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia katika mambo yote, kuhakikisha kwamba nchi yetu inaweza kusonga mbele. Napenda niseme kwamba Mheshimiwa hayati Rais Daktari John Pombe Magufuli alikuwa ni kiongozi wa mfano, kiongozi wa kuigwa, kiongozi wa kushangaza dunia, kiongozi wa kushangaza Afrika, kiongozi wa kushangaza Tanzania. Ni nadra sana kuwapata watu wa aina hii. Mheshimiwa hayati Daktari John Pombe Magufuli naweza kusema kwamba ni kiumbe ambaye alishushwa na Mwenyezi Mungu kuja kutuonyesha sisi wa Tanzania. Akatupa kwa kipindi fulani, katika muda mfupi wa kwake amefanya mambo makubwa ambayo yote yanaonekana. Mheshimiwa Rais ameweza kufanya vitu ambavyo Watanzania wote tunaona kwa macho, haustahili kwamba kuambiwa labda hebu chungulia kiko wapi, kinaonekana kwa macho hicho kifanya Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana kwa kweli hapa ambapo ametuachia. Na tumshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa sababu hatuwezi kujua ni kwa nini alimleta kiongozi huyu kwa muda mfupi akafanya mambo makubwa, na kwa nini kwa muda mfupi Mwenyezi Mungu akamchukua baba yetu hayati Daktari John Pombe Magufuli. Tunatakiwa tuseme asante Mwenyezi Mungu, asante Yehova kwa yote ambayo umetutendea. Mheshimiwa Rais alikuwa ni rafiki sana wa vyombo vya habari. Nasema ni rafiki kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa anafuatilia vyombo vya habari, iwe mitandao ya kijamii, iwe magazeti, iwe television. Alikuwa anaangalia. Wewe unaweza ukafanya kazi ukajua kwamba hajaona, lakini alikuwa anaona. Kwa mfano nikichukulia mimi, niliandika habari ya wananchi wa kata ya Isongole katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe hapa mkoani Mbeya. Hawa wananchi waliamua wenyewe kwa makusudi, wakaona kwamba wanapata adha ya kutembea umbali mrefu kutafuta huduma za afya, wakaona bora wajichangishe. Wakaanza kwa hatua za awali, wakachangisha fedha, wakianzia kwa mikutano ya hadhara ambapo walikubaliana kwa pamoja, wakaamua kuanza kufyatua tofali, wakachimba msingi, hatimaye wakaweza kujenga kituo cha afya kwa thamani ya bilioni 1.1 milioni 100.1 bila ushiriki wa watu wengine. Hili ni jambo la kuigwa. Na katika habari hii mimi nimeandika kama mwandishi wa habari kuweza kueleza wananchi wamefanya nini. Mheshimiwa Rais ameiona ile habari na pale pale akachukua maamuzi, akasema anawapa wananchi milioni 30.
Ambazo kweli alipeleka, lakini pia akadai kwamba atawapa vitendea kazi, madawa, lakini pamoja na watumishi. Na yote Mheshimiwa Rais ameyatekeleza kwa muda mfupi sana, ambapo kila mtu alishangaa, na mpaka sasa wananchi wale wanapata huduma vizuri, hawaendi tena mbali. Ni jambo ambalo ni la kuigwa na kiongozi yoyote yule, na si Mbeya tu kwamba amefanya hivi, wote tuna ushuhuda amefanya hivi sehemu nyingi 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 sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais hata kwa waandishi wa mkoa wa Mbeya ameweza kuwasifia. Akiwa kwenye ziara yake kwa kipindi cha kampeni, hayati Dr. John Pombe Magufuli alitoa kiasi cha shilingi milioni 1 akiwashukuru waandishi wa mkoa wa Mbeya. Hii yote tunasema ni kwa nini? Hii yote ni mapenzi mema. Hii yote tunasema ni kwa nini? Hii yote tunasema kwamba ni mtu ambaye alikuwa anatazama hata wale wa chini. Nani leo amtazame mwandishi wa habari amsifie kazi yake ambayo ameifanya? Angali ni kiongozi wa juu, anaweza kusema kwamba yale ni kazi yake anatakiwa kuifanya. Lakini Dr. John Pombe Magufuli ni kiongozi ambaye tunapaswa Watanzania tumkumbuke. Lakini pia tusilie sana. Kibinadamu inauma na inaumiza. Tumwambie Mwenyezi Mungu asante. Asante pia Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kutupa rais mwingine, Samia Suluhu Hassan. Nitachoweza kusema ni kwamba Watanzania tunatakiwa tumwombee huyu mama. Ni mama, na mama ndio kila kitu, mama ndio msingi wa nyumba. Nina imani na mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nina imani kwamba atafanya kazi ambayo Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli ameiacha, kwa sababu alikuwa naye pamoja, alikuwa naye bega kwa bega. Na naamini Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa sasa, anajua nini hitaji la Watanzania, kwa sababu ni mama. Mama siku zote ni nguzo. Mama ni nguzo ya kila kitu. Namwombea Mheshimiwa Rais wa Tanzania. Naomba tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aweze kutenda yale yaliyo mema, aweze kutenda mahitaji yote ya Watanzania.
Kwa majina anaitwa Joachim Daniel Nyambo, ni mwandishi wa habari wa magazeti ya serikali Habari Leo na Daily News mkoa wa Mbeya. Kwangu mimi binafsi kama mwanahabari nimeguswa sana na kifo cha mheshimiwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, kutokana na jinsi alivyokuwa akitugusa kama wanahabari, kutokana na upendo aliokuwa akionyesha kama kwetu sisi kama wanahabari. Lakini pia kwa kipekee niweze kuzungumza kwamba naweza kusema kama mwanahabari ninayotokea mkoani Mbeya alitugusa zaidi, hasa ukikumbuka mwaka juzi akiwa katika ziara ya kikazi. Nakumbuka tukiwa wilayani Chunya katika mkutano wa hadhara pale, kati ya vitu ambavyo aliweza kuvipongeza kwa mkoa wa Mbeya kwamba vinafanyika kishujaa ni pamoja na kazi za wanahabari kutoka mkoa wa Mbeya. Nakumbuka alitupa mpaka zawadi tukiwa pale. Kitendo kile ni kitendo ambacho kwetu sisi kilitupa faraja ya kuendelea kufanya kazi, kilitupa faraja ya kutambua kwamba rais wa nchi anatambua nini tunachokifanya kama wanahabari kutoka katika mkoa wa Mbeya. Ni jambo ambalo hatuwezi kulisahau kama wanahabari, lakini pia mimi kipekee siwezi kulisahau. Lakini tukirudi katika nyanja nyingine, namna gani kifo chake kimetugusa kama wanajamii, si tu katika wanahabari, katika tasnia ya habari, katika nyanja ya kijamii. Mkoa wa Mbeya naweza kusema ni miongoni mwa maeneo ambayo yamebahatika kwa kiasi kikubwa kunufaika na uwepo wake madarakani. Rai yetu sisi ni kuendelea kuuomba uongozi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye sasa ndo anavaa viatu vyake, avivae kweli kweli, na tunaamini vinamtosha. Tunaomba hii miradi ambayo ilikuwa inaendelea na ile ambayo bado ilikuwa haijaanza, lakini ilikuwa ni maono ya JPM kuifanya, basi katika hii miaka minne iliyosalia ya Mama Samia, basi aweze kuitekeleza ile miradi na wananchi wa Mbeya wajione kwamba na wao wamenufaika na awamu ya tano ya serikali ya awamu ya tano ambayo sasa inakuwa na marais wawili.
Majina naitwa Blanti Nelson, niko Mbeya. Ninachoweza kusema kwamba kuondoka kwa Magufuli, kwa maana kifo chake kimeumiza wengi, lakini hata sisi kama waandishi wa habari kimetugusa sana, kwa sababu alikuwa na maono na maono yake alikuwa anagusa kila sekta, kwamba hata sisi alitujali, alituthamini, kwa sababu tuliona hata katika uongozi wake bado aliwaweka waandishi wa habari katika uongozi wake, hakuwaacha, aliwateua. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba alitujali na alikuwa ana mawazo mazuri kwa ajili ya sisi waandishi wa habari. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ni pigo kubwa ambalo limetugusa, kama alivyowagusa watu wengine au taasisi zingine. Lakini pia kwa Mama Samia Suluhu ambaye sasa ndio rais wetu, alafu sasa ukizingatia ni mwanamke na kama tunavyojua mama ndio mama wa familia. Kwa hiyo tunaamini kabisa, tuna matumaini makubwa na yeye kwamba atafanya vizuri na ataendelea pia, atakapoendeleza yale ya John Pombe Magufuli hataweza kutusahau.
Kwa jina naitwa Kalokol Apolinari, ni mwandishi wa habari hapa Mbeya. Mimi namzungumzia hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kifo chake kwa kweli ni pigo kubwa sana, ni pigo kwa taifa, ni pigo kwa kila mtu, lakini pia ni pigo hata kwa sisi waandishi wa habari, kwa sababu alikuwa mmoja ya mtu ambaye alitujali sana waandishi, lakini alikuwa mtu ambaye aliwajali Watanzania. Tukizungumzia kila aina ya Mtanzania, aliyekuwa mfanyabiashara, wa machinga, yani katika tasnia au wazifa mbalimbali, hata makazini, watumishi wa umma pia nao aliwathamini. Kwa hiyo na ni mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Joseph Magufuli aliyafanya, ambayo yalilenga kabisa kuhakikisha kwamba nchi hii inabadilika kutoka katika uchumi iliyokuwepo hapo awali na kuipeleka katika uchumi ulioendelea. Kwa maana kwamba sasa alitamani nchi hii kuiona ikiwa katika uchumi, kuikuza kiuchumi.
Mimi naitwa Lauden Mwambona, ni mwandishi wa habari mwandamizi na ni mstaafu kwa sasa hivi, niko Mbeya. Kuhusu swala la msiba wa rais wetu, kwa kweli ni pigo kubwa kwangu kwa waandishi wa habari. Kitu ambacho kweli binafsi mimi nimejifunza ni kuipenda nchi na uzalendo wa kweli kweli. Toka kipindi kirefu yamepigwa vita sana masuala ya rushwa, ufisadi na nini hapa, lakini rais huyu alikuja kwa vitendo kabisa na alipiga vita ufisadi. Matokeo yake yameonekana kwa kazi alizozifanya. Hela zilikuwa zinapatikana na bado alikuwa anaeleza wazi kwamba fedha taifa hili fedha zipo, na matokeo yake miundombinu na mambo mbalimbali ya maendeleo yamefanyika kutokana na fedha ambazo zilikuwa zinapatikana. Na swala la rais wetu mpya ambaye sasa ameapishwa, mimi nina imani kabisa kwamba ataendeleza na atasimamia, na bila shaka tutafika, kwa sababu uongozi walikuwa wanaofanya. Kwanza baba marehemu aliunganisha vyombo vyote vya dola, viongozi wote walikuwa wanatembea pamoja katika tukio kubwa. Kwa maana hiyo wote wamejifunza na jinsi wamejifunza namna ya kusaka pesa na jinsi ya kutumia pesa kwa uadilifu. Nina uhakika serikali hii bado ipo imara sana na tutafanikiwa katika suala la maendeleo.
Nasema kwa masikitiko makubwa sana kwa kuondokewa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ni jambo ambalo kama Watanzania, lakini kama jamii kwa ujumla, ni jambo ambalo limetushtua sana na hatukulitegemea kwamba linaweza kutokea, lakini ni mapenzi ya Mungu, naye ameamua kumuita, ni muda wake umefika. Lakini kiukweli Rais Magufuli ametumikia kwa kipindi cha miaka 5, lakini ndani ya miaka 5 kiukweli wazi kabisa tumeona mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Mabadiliko haya yamekuwa chachu kwetu sisi jamii, lakini pia hata kwetu sisi waandishi wa habari. Lakini tumekuwa ni wepesi sana kuendelea kumkumbuka Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu utendaji kazi wake ulikuwa ni mzuri. Tumeona vitu vingi sana kavifanya, mbali tu na miundombinu, mbali na hospitali, lakini pia hata sisi waandishi wa habari alishatusii sana. Nakumbuka alishawahi kuzungumza na alitoa maagizo akiwa anamuagiza kipindi hicho waziri wa habari ambaye alikuwa ni Harrison Mwakyembe, aliweza wakati anamwapisha alimwagiza akamwambia, unakwenda nenda kasimamie vyombo vya habari na kuamini kwa sababu na wewe pia ni mbobezi wa vyombo vya habari, nenda kasimamie kwa sababu najua Waandishi wa habari ni nguzo kubwa sana na ambao tunategemewa sana. Ni kweli hayo yamekwenda kufanyika, na ndio maana sasa hivi tunakuwa na nguvu kubwa sana ya kuweza kuzungumza sisi kama waandishi wa habari, kwa sababu tunaamini mengi yamefanyika na mpaka hapa tulipofikia yote ni kwa ajili ya Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa sana.
Kuhusiana na kifo cha hayati Rais Dr. John Magufuli, kimsingi haikuwa nyepesi taarifa hii kwangu mimi kuisikia. Ilinipa wakati mgumu sana. Nilibahatika kusikia usiku wa majira ya saa 5:30 kuelekea kwenye saa 6 hivi. Ilinipa wakati mgumu kwa sababu nilikosa usingizi. Na ilinisababisha nikose usingizi kwa sababu kwanza nilikuwa siamini. Lakini cha pili nikawa naifikiria nchi yetu sasa. Je, tunaelekea wapi? Kama mtu ambaye alikuwa akituongoza vizuri, ametufundisha nidhamu makazini, ametufundisha nidhamu ya utendaji kazi. Hata mtu binafsi kuna wakati ulikuwa unalazimika kuiga jitihada zake zote alizokuwa anazifanya katika ile dhana yake ya hapa kazi tu. Na ulikuwa ukitimiza ile dhana yake ya hapa kazi, kweli unaona matokeo ya neno lake ya hapa kazi. Kwa sehemu kubwa nitaendelea kumkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli katika hayo mazingira aliyotujengea, kwamba uweze kujiamini kama Mtanzania, alafu pili uweze kufanya kazi kama Mtanzania ili uweze kupata tija, lakini tatu alitupa ule uweza wa kujiona tusinyanyasike.
Naitwa Advera Mabiki, ni mwandishi wa habari lakini pia ni mtangazaji. Binafsi kama mwandishi na mtangazaji nimeguswa kwa kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hasa nakumbuka sana katika mabadiliko na mageuzi. Wengi walitaraji kwamba huenda pengine rais angechukua muda mrefu katika kuingia kwenye swala zima la uchumi wa kati, lakini ukiangalia katika matarajio amewahi sana kuingia. Hii ni kwa sababu ya utimamu wake, malengo yake, ubunifu wake pamoja na mambo mengine. Lakini pia tuliona aliboresha nidhamu kwa watumishi wa umma, alifanya wengi wakawa wanatii, wengi wakiwa na nidhamu. Ukienda hospitalini pia tuliona madaktari na manesi walikuwa hawana nidhamu. Hata ukienda lazima kujibu vibaya kwanza ndio akuhudumie. Lakini kipindi cha hayati Rais Magufuli tuliona watu walikuwa na nidhamu. Niseme tu tumempata mwanamke ambaye yeye alisema ni jinsia ya kike, lakini ni kiongozi ambaye yuko imara.